Twende huko. Sio naangalia angalia, hebu wewe twende. Vitu mengine bwana, mizigo mizigo tu. Tunaona baba mdogo hivi wa hivi ovyo. Ah. Hebu twende bwana. Wai. Unaona nini? Ah. Hivi baba mdogo, uliwaza nini hadi ukaitelekeza familia yako? Kisa huyo mpumbavu mmoja, malaya mkubwa huyo. Haya, umepata faida gani baada ya kufanya hivyo? Zaidi umepata aibu na fedheha duniani mpaka mbinguni. Ueleweke ni kiumbe wa design gani?
Hebu ngoja kwanza. Samahani kabla hujaendelea. Unajua nashindwa kwa kuelewa ni nini unamaanisha. Alafu nimesikia ukiongelea kuhusu habari ya familia iliyotelekezwa. Ni nani huyu aliyefanya hivyo? Mbona mimi na mke wangu Aisha tunaishi vizuri kabisa na hakuna shida yoyote.
Hivi wewe ni mzima kweli? Eh? Nisije kuwa naongea na mzimu wa suti hapa. Una akili sawa kweli? Haya, tuachane yote. Mimi hapa ni nani?
Wewe sikufahamu kabisa, na leo hii ndo mara yangu ya kwanza kukuona na sijawahi kukuona sehemu yoyote ile.
Mama, kwisha habari. Aisha amekuoga.
Mimi hata sijui kama nimerogwa, na huko kurogwa kwenyewe hata sikujui kabisa. Umeona? Maana mimi sikumbuki kitu chochote katika maisha yangu, na hapa nilipo sijui ni wapi na sijui nimefika fikaje, sielewi kabisa.
Ah, kumbe karogwa. Maskini baba mdogo hapo hana hata anachokielewa. Natakiwa kumtibia, halafu nikimaliza nimrejeshe katika familia yake. Nisubiri nakuja. Mdogo, kunywa.
Ni nini?
Kunywa. Nyuka.
Aisha, Umefanya kama nilivyokuelekeza au tayari umeshayatimba?
Fina, sijakosea sehemu yoyote. Yaani hapa tunavyoongea sasa hivi, Soti yupo katika mikono ya Chidi. Msalaba nimeutua kabisa.
Dunia, dunia, dunia,
Safi. Siku zote ungekuwa unatumia akili kufanya mambo yako, ungekuwa umeshafika mbali sana. Ila sasa kwa kuwa kichwa chako ni dishi, umeambulia kujazwa tumbo. Ila hongera, muda sio mrefu utaitwa mama.
Fina, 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 wewe leo ndo wakunisema mimi? Ama kweli shukrani ya punda ni mateke. Ni bora umfadhili mbuzi, utamnywa hata mchuzi, lakini binadamu mna maudhi.
Aisha, acha kulia, na hata ukilia mimi siwezi kurudisha muda nyuma. Maji yakishamwaika yazoeleki, shoga yangu. Cha msingi na cha sekondari hapa mjini kumekukataa. Rudi nyumbani, kaombe msamaha wazazi, ukae ulee mimba yako.
Fina, unaongea kwa sababu hujui ugumu uliopo. Baba hawezi kunisamehe kwa sababu nilimuoneshea dharau, japokuwa alitaka nifanye kitu ambacho sikipendi na sio professional yangu. Nilipaswa kumsikiliza kama mzazi, lakini nilimpuuza. Leo hii nirudi nyumbani na mimba ambayo haifahamiki hata mzazi wake ni nani. Sidhani kama atanisamehe.
Hauna budi kufanya hivyo kwa sababu hauna namna ya kuendelea kuishi tofauti na kurudi nyumbani. Wanaume wako wote walikuwa wanakuhitaji, sasa hivi hawawezi kutokana na hali ulionayo. Cha msingi rudi nyumbani, kamwombe msamaha baba. Akikataa, mama yako yupo atakutetea.
Fina, hata wewe umenichoka. Nilikuwa naomba nije niishi hapa kwako, nilee ujauzito wangu. Nikikaribia kujifungua nitatafuta pa kwenda.
Hilo haliwezekani. Una kwenu. Isitoshe, ulitoka kwenu haujaoa, kwa hiyo ni muda wote unarudi, au rudi kwa Chidi mkasaidizane kulea hiyo mimba.
Chidi hawezi kukubali kwa sababu hawezi kuamini kuwa huu mzigo ni wake, na isitoshe kwa sasa hatuna ukaribu.
Basi hiyo ni juu yako, utajua mwenyewe cha kufanya.
dunia, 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 dunia,
Oh, kumbe umeamka. Hebu nitazame usoni, alafu niambie mimi ni nani.
Chidi. Chidi. Hapa ni wapi? Na kwa nini niko hapa?
Ah, baba mdogo, tulia hapo, upo sehemu salama na upo chini ya uangalizi wangu, kwa hiyo usiogope.
Sawa. Lakini mbona haya mazingira ni mageni kwangu? Mke wangu Lita simuoni, watoto wangu pia wako wapi? Mbona siwaoni hapa?
Usijali kuhusu hilo, hapo upo kwangu na nilikuwa nakupatia matibabu. Na kuhusu familia yako ipo sehemu salama na muda sio mrefu utakwenda kuiona. Cha kufanya wewe pumzika kwanza, ili hali yako ikae sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naumwa, umenitibu na nimepona. Mwanangu Chidi, nakuamini sana.
Sawa, pumzika, ngoja nikuandalie chakula.
Hapa familia yangu itakuwa imenimisi sana.
Jacob ameondoka hajarudi?
Hapana, hajarudi. Na kwa maelezo yake alisema kwamba amechoshwa sana na haya maisha, kwa hiyo ameamua kutoka hapa kwenda mbali kuhangaika kivyake.
Kosa la baba lina
Maskini mwanangu.
kosa
Haya yote yamesababishwa na baba yenu. Hapo mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri, tulikuwa familia bora kabisa. Sijui kwa nini aliamua kuondoka na kututelekeza. Nimfikiria sasa hivi mwanangu ameharibu ndoto zake zote za kusoma. Atafanya kazi gani kwenye hayo maisha jamani? Kwa nini mume wangu alinifanyia hivi? Kwa nini aliamua kututelekeza? Nilikosea nini mimi? Niliharibu nini wapi mimi kwenye ndoa yangu mimi?
Pole sana mama yangu, kama wote wameamua kutukimbia, lakini mimi sitaweza kuacha mama yangu. Nahakikisha tunakula, tunakunywa na pia haya maumivu tuweze kuyasahau. Usilie mama yangu, nitahakikisha napambana ili tuweze kupata chakula. Nitazunguka chocho kwa chocho, jalala kwa jalala, ili niweze kupata fedha tuweze kukidhi mahitaji yetu. Alafu mama, si unajua jalala tajiri hakikosi chochote kitu cha maskini.
Sawa mwanangu, kuna sehemu nimeomba kazi, kama nitakubaliwa itatosha kabisa kwa milo mitatu. Na mwanangu taacha kuokota makopo.
Kweli mama, nitahakikisha nafunga na kuomba kwa ajili yako ili uweze kuipata hiyo kazi. Mama, baba.
Yeah. Oh. Yeah.
Mama mdogo, najua unashindwa kumsamehe mmeo kwa makosa aliyoyafanya, lakini niseme kwamba yote hayo hakuyafanya kwa akili yake, bali kuna kitu alichofanyiwa ambacho kilipelekea kupoteza kumbukumbu zake. Huwezi amini, alikuwa hakumbuki kitu chochote cha nyuma kinachohusiana na maisha yake. Hata mimi pia alikuwa amenisahau, lakini baada ya kuligundua ila hapo, mimi niliamua kumsamehe, na licha ya kuwa alikuwa anatoka na aliyekuwa mpenzi wangu. Mama mdogo, naomba umsamehe. Dunia ina mambo mengi sana. Kikubwa tushukuru kwa kuwa amerudi salama. Mengine hayo yanazungumzika.
Nisamehe, dunia imenifunza. Nisamehe, mbona nimebadilika, sina namna. Pendo langu fungu, moyo mzito, kukuadhibu nashindwa. Sina namna, sina namna, sina namna, sina namna, tafanyaje?
Nimekusamehe mume wangu.
Asante sana mke wangu, asante.
Nimekusamehe bure, nakupenda wewe daima, mimi nawe tujenge familia. Oh, ah, yeah. Dunia imenifunza sina namna, nilijiona mjanja kumbe napotea. Narudi nisamehe. Oh, oh, ah.
Wewe nisimamishe kwa huyo. Wewe, simesha kulipa pesa ya kuondoka. Chidi mpenzi, najua nimekukosea pakubwa mno, lakini haya yote nimeyafanya kwa ajili yetu. Si unajua nakupenda sana. Kwa hiyo nilikuwa napambana kutafuta pesa ili tuje tuishi maisha mazuri.
Unaniandalia mazingira mazuri kwa kuchepuka na babangu mdogo, kwamba ukoona wanaume wengine. Na kwa nini ufanye hivyo wakati baba yako alikuwa anakuhudumia kwa kila kitu?
Chidi, ngoja leo nikwambie ukweli. Sikuwahi kuhudumiwa na baba yangu tangu nitoke nyumbani, kwa sababu hatukuwa na maelewano mazuri. Nilikudanganya. Pesa na vitu vyote nilivyokuwa nakupatia nilikuwa navitoa kwa wanaume tofauti tofauti niliokuwa natembea nao. Chidi, naomba unisamehe.
Nisamehe, dunia imenifunza.
Aisha, siwezi kukusamehe. Wewe endelea tu na maisha yako, na siku zote msaliti hastahili kusamehewa. Na sisi watoto wa mtaa tunafunzwa kuwa huruma sio malezi. Kwa hiyo wewe niache kabisa, na ikibidi nifute katika akili yako.
Naomba unipe nafasi ya mwisho katika maisha yako. Sitakuumiza tena na nitahakikisha furaha uliokuwa nayo mwanzo inarejea. Alafu kingine usichokijua, Chidi, nina mimba yako.
Una kichaa? Mimba? Au sijakusikia vizuri? Sawa, tuseme nimekusikia vizuri, lakini mimi sio mjinga kiasi hicho. Yaani uende ukadange huko kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, uvune la kuvuna, ukaona uje tule wote. Mama, hujanipata kirahisi hivyo. Watafute hao wajinga wenzio wakalee hiyo mimba. Mimi sinunui gazeti jioni.
Kweli kabisa mimba ni yako, kwa sababu mtu wa mwisho kushiriki tendo mara ya mwisho ni wewe. Na kama ni kuhusu Soti, sikuwahi kufanya naye kitu chochote kwa sababu hakuwa sawa kisaikolojia.
Toka hapa, malaya mkubwa wewe. Unaniona mimi mtoto eti? Sawa, utaamua mwenyewe uile au uitoe, na hii mwanzo na mwisho Kunipotezea muda wangu kwa upuzi wako. Muone. Shozi kabisa. Toka hapa. Tumbo kama kiroba. Allah.
Haya mapenzi ni kitu gani? Mbidogi aliuliza, nimekosa nini?
Chidi, Chidi, naomba unisikilize basi. Sijui nitakuwa mgeni wa nani Aisha. Ngoja niende kwa Devi, labda atanisikiliza.
Nisamehe, dunia imenifunza. Nisamehe.